Moja kwa moja na hiki ni kipindi cha Jambo Tanzania. Sasa ni sehemu ya mazungumzo. Tuangalie kuhusu swala zima la maadili na malezi. Malezi ni moja kati ya eneo ambalo linatazama kwamba endapo eneo hili hasa litaweza kuzingatiwa, basi tutakuwa na jamii ambayo ina maadili mema hapo baadaye. Lakini inatazama pia kwamba hali hii inatakiwa ianze katika hatua ya awali, hatua ya makuzi ya mtoto ya awali. Lakini endapo hatua hii itakuja kuanza baadaye katika utu uzima, ndio kumfundisha mtu maadili kwamba kuwa hivi, wataalamu wa saikolojia wanatazama kwamba mafanikio yake huenda yasiwe na manufaa zaidi. Nimemwalika hapa Bwana Florentine Senya ambaye yeye huyu ni mtaalamu wa masuala ya maadili kutoka kituo cha Maadili Center kilichopo mkoani Arusha. Karibu Bwana Florentine.
Asante sana.
Nadhani nimetamka jina lako sahihi.
Limekaa vizuri.
Aha, Florentine, tunapozungumzia kuhusu swala zima la maadili, tafsiri nyepesi labda kama ni ile ile ya siku zote au kuna nyongeza, tafsiri nyepesi hasa nyie mnaitazama maadili kwamba unapotamka neno maadili kwamba mtu apate picha ya namna gani?
Tafsiri yake ni pana sana, lakini kwa kifupi tunaweza tukasema kwamba maadili ni dira. Maadili ni dira, nikiwa na maana kwamba dira ni kitu ambacho unategemea kikufikishe mahali fulani. Kwa hiyo inapokosekana, ndio tunafika mahali sasa tunajikuta hatuna mwelekeo. Hatuna mwelekeo kwa sababu tumepoteza dira ambayo ndio tunategemea kwa kufuata maadili na kuishi maadili, inaweza tukatufikisha hatua ambayo ni nzuri zaidi na njema zaidi.
Unapozungumzia kuhusu swala la malezi, maadili, malezi, maadili, malezi, ambacho ndicho kituo chenu kwa kiasi kikubwa kinahusika na mambo hayo.
Ndio.
Licha kwamba pia mnafanya masuala mengine, lakini hasa katika eneo hili la maadili na malezi, kuna uhusiano gani wa karibu kati ya vitu hivi viwili?
Kwanza uhusiano uliopo ni kwamba malezi, kwanza mtoto anazaliwa akiwa kichwani kwake ubongo hauna kitu. Ubongo unakuwa hauna kitu. Ni sasa labda na kompyuta mpya ambayo bado haijaingizwa zile program. Kwa hiyo kwa maana hiyo pale ndipo yanapoanza masuala ya malezi. Pale ndio mambo mtoto anapokea sasa na kupewa kutoka kwa wale ambao wanamzunguka, ikiwa ni wazazi, walezi na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo pale panapokosewa, na kwa sasa hivi kwa kiasi kikubwa pale ndio tunaona jamii ilivyo kama ilivyo sasa, pamekosewa. Anapozidi kukua inakuja kushirikiana sasa kati ya malezi na maadili yale ambayo sasa maadili yanatuzunguka na maadili ambayo tunazungumzia vile vile yana upana wake, kwa sababu maadili yametofautiana kati ya eneo na eneo, makabila na makabila, na hata maeneo ya kazi. Kuna maadili ya kazi, kuna maadili ya kazi ile na vitu kama hivyo. Kwa maana hiyo, kama amelelewa katika amepatiwa malezi yaliyo bora, ni kwamba mtoto huyo atakuja kuishi katika misingi ya maadili mema.
Misingi ya maadili mema.
Misingi ya maadili mema.
Kwa mitazamo na fikra kwamba kuna mporomoko mkubwa wa maadili kuna ukweli na ni kwa kiasi gani haya yana ukweli?
kabisa, Ni kwamba maana tumeshatoka sasa kwenye walikuwa tunazoea kuita mmomonyoko wa maadili. Kwa sasa hivi imeshapita. Sasa hivi tuko kwenye masuala kama ulivyo umetamka vizuri sana, maporomoko ya maadili. Ni kwamba swala la maadili limefika hatua ambayo kwa kiasi kikubwa, kwa mfano kwetu sisi wa Tanzania, kwanza alipendwa sana kuzungumzwa. Alipendwa sana kuzungumzwa kwa sababu limetukamata kiasi kwamba inatupa shida, hatujui tuanzie wapi. Alafu maporomoko haya sasa ya maadili yameingilia pande zote. Yamegusa watoto, yamegusa vijana, yamegusa watu wazima. Nikupe mfano tu. Jana nilikuwa na kikundi cha wamama wajane kule Ilala. Mama moja tulikuwa tunazungumzia masuala haya malezi, maadili na ujasiriamali, maana sisi tunavichanganya vile. Mama yule akasema kwamba alipojaribu kuzungumza na binti yake pale alipoona sasa binti yake amekuwa mtu mzima kapevuka sasa, alipojaribu kuzungumza na binti yake, binti yake akamwambia, mama, mbona kila kitu mimi nakijua?
Unaona, binti akamwambia mama, mimi kila kitu nakijua. Baadaye yule binti yake akamwambia mama kwamba nimepata mchumba. Nimepata mchumba. Lakini mama hakupenda, sidhani kama alijishughulisha sana ili kuweza kujua huyo kijana na nia gani na kutoa ushauri kwa binti yake. Baada ya muda binti akaja kumwambia mama kwamba nimepata ujauzito. Sasa unaona, ukiangalia hapo kwa haraka haraka, sasa binti alitoa taarifa zile kwa mama. Mama naye akawa labda amezipokea tu, kachukulia ni kitu cha kawaida. Baadaye tena binti anarudi kumpa mama taarifa kwamba ni mjamzito. Mama sasa pale ndio mama anaongelea kama ni mambo ya kawaida. Lakini ukirudi nyuma katika misingi ya maadili, kipindi sasa cha nyuma kidogo, swala la uchumba lilikuwa ni swala nyeti, kwamba ni swala lilipaswa mama alipokee, mama alisikilize na asikilize pande ya pili na ashirikishe wazee wa familia ile ili kufanya kile kitu kiwe katika hali ambayo ni hali ya maadili. Lakini
Maadili. Sawa sawa. Lakini katika pamoja na hayo kuna mtazamo kwamba unaotazama kwamba kama ulivyosema kwamba watoto wanakuta wanawahi vitu vingine mapema zaidi. Lakini kuna mitazamo ya watu wanasema kwamba wazazi wengi wamejikuta pia wakichangia mporomoko huo. Kama sio wazazi ni waalimu pia. Kwa sababu huko shuleni unakuta kwamba mwalimu wa kiume mtoto anamwamkia shikamoo mwalimu, anasema safi.
Au poa.
Na hata huku mitaani pia unakuta binti mdogo ananiamkia mimi, anambia safi safi. Au asante. Namwambia asante.
Labda sio tu asante, imefika mahali hata binti anamsalimia baba mtu mzima, anamwambia unachotaka kuninyima ni nini? Kwa hiyo hii ni misemo ambayo imeingia kwenye jamii. Wamama wengine wanaposalimiwa na vijana na wao hawataki. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba kwanza, kwa ujumla hatusemi sasa hivi sio kwamba tunalaumu, ila tunasema kwamba chanzo kikubwa cha masababisho haya imetokana na wazazi. Mzazi au mlezi anapokuwa kioo, na jamii ile ambayo sasa inafuata nayo itafata misingi ambayo inafaa. Tuchukulie mfano tu sasa hivi nchi yetu ya Tanzania. Mfano mzuri tu, Rais wa Jamhuri aliamua kufanya siku ya usafi kitaifa. Mpaka leo wale wote waliompokea, na jana tu nilikuwa naangalia waziri mmoja Dodoma ameweka na vipengele vya adhabu, japo sio kitu ambacho kinatakiwa kichukuliwe hivyo. Sasa inatakiwa ile sasa ilivyoanzishwa na rais ambaye sasa tunaangalia kama kioo, jamii inapaswa iishi kwamba swala la usafi ni swala la tabia, sio swala la kulazimishwa. Lakini kwa kuwa sasa ameanza kiongozi wetu wa nchi kama baba, sasa sisi ambao sasa sisi huku chini yake tunapaswa sasa tulichukue kwamba ni swala la ni tabia za watu, tulelewe hivyo na tulee watoto wetu hivyo, ili tufanye Tanzania iendelee kuwa safi siku zote. Na tusifanye tu kwa mitindo mitindo, kwa sababu imefanywa na kiongozi wa nchi, tunafanya tu labda kwa sababu ni kiongozi wa nchi. Hapana, ile sasa ifundishwe ili sasa taifa hili liwe usafi ni tabia ya nchi. Kwa hiyo niachukulia mfano kwamba hata swala la maadili ni swala ambalo watoto na vijana ni rahisi sana kuiga kwa watu wazima.
Kwa watu wazima. Wakati katika mambo mengine pia ni kwamba unakuta pia kwamba wako baadhi ya wazazi ambao wamekuwa wakitumia muda wao ipasavyo, wakitumia nafasi yao kama wazazi, wakijaribu kuwajenga wale watoto, kuwarudisha, kuwarejesha kwamba wakae namna gani. Lakini wako wazazi hivi sasa ambao wanaposikia haya wanalia machozi. Wako wazazi kina mama ambao wanaona kwamba nimehangaika, binti yangu nimempa kila kitu, nimempeleka shule huko chuo kikuu, kumbe anaenda kufanya mambo mengine. Kijana wangu huyu ninamlipia, tumejinyima, tumeuza mpaka hata akiba kale akiba tulichokuwa nacho kwa ajili ya kumsaidia huyu mtoto, lakini huko chuoni naambiwa kwamba amekuwa yeye anashinda baa, amekuwa anaenda kwenye ulevi na wenzie.
Swala linalosababisha lingine ni swala la makundi. Makundi. Kwa haraka haraka naweza nikasema kwa utafiti mdogo tu tuliofanya, 98% ya vijana ni ile asilimia ambayo tayari imeshaingia kwenye mambo ambayo sio mazuri. Sasa hii 98% inafanya kazi kwa hii 2% ya wale vijana ambao wamelelewa katika na wanajaribu kuishi katika misingi ya maadili mema. Wale 98 Wanahakikisha kwa njia zozote zile na gharama zozote zile wanaingiza hii 2%. Kwa hiyo unakuta makundi nayo na vijana hawataki kuachwa nyuma. Hawataki kuachwa nyuma kwa sababu kila kitu wanachokiona kinaingia au kinachofanywa na wenzao, na wao wanajaribu wanaingia. Kwa hiyo ni swala ambalo ni na makundi nayo yanachangia kutokana na marika yale, jamii, vitu vingi vinavyofanyika vya kuharibu maadili ni vingi kuliko vile vya kujenga maadili, hata ukija katika vyombo vya habari.
Sawa sawa, tutakuja tuendelee mara baada ya kupata habari za michezo na burudani, lakini pia na kuweza kuangalia baadhi ya mifano ya jamii, makabila ambayo yanatazamwa kwamba kidogo bado hayajatetereka, kwamba tunaweza tukajifunza kitu kule, hususan cha kuweza kutusaidia kama jamii ya Watanzania. Tutakuja tuweze kutazama hayo hivi punde mara baada ya kuangalia habari za michezo na Shiruna Said.